Ushindi huu umetokana na nguvu nyingi sana kutoka kwa mkuu wangu wa mkoa kunipa moyo na viongozi wote wa mkoa wangu wa Morogoro. Kiukweli mechi hii kama mechi hii sijawahi kupata morali kuliko mechi hii, kwa sababu najua pindi naenda kuingia ulingoni nasema naamini mkuu wa mkoa wangu wa Morogoro yupo ananiangalia, RAS wangu wa Morogoro ananiangalia na kamishna nzima na viongozi wote wananiangalia. Kwa hiyo nikasema na pia Tanzania inanitegemea. Kwa hiyo nasema na mimi kama mimi sitaweza kuiangusha Tanzania pamoja na mkoa wangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa viongozi wote ambao mjitolea kwa hali na mali, kwa upendo wenu na support yenu ambao mlinionyesha hapo nyuma. Mimi nawashukuru sana. Na pia namshukuru sana Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuweka viongozi kwa salama, kwa sababu laiti kama uongozi wake ungekuwa sio imara, sidhani pambano letu kama lingefanyika vizuri, kwa sababu alishatengeneza mazingira mazuri. Na pia nampongeza kwa sababu kabla ya kuondoka Dar es Salaam nilihakikisha sitaondoka Dar es Salaam bila kupiga kura yangu, kutenda haki yangu. Na mimi nampongeza sana Rais wangu John Pombe Magufuli. Tuwasubiri tushirikie tu ushindi kwa pamoja siku hiyo atapotangazwa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshuhudia ahadi na kauli ya bondia Twaha Kiduku aliyoitoa alipokuwa anakwenda kwenye pambano. Alitoa kwamba anakwenda kuleta mkanda na ameuleta, tumeshuhudia wote. Mimi kama mwenyekiti wa michezo ndani ya mkoa wa Morogoro, kwa kweli natoa pongezi, lakini nitoe pongezi kwanza kwa nyie waandishi wa habari na vyombo vya habari. Vyombo vya habari mmesaidia sana katika kutangaza mechi hii au shindano hili la Twaha Kiduku. Mmelifanya kwanza, mmeonyesha live, lakini hata siku tulipokutana hapa mliitangaza sana, tuliona, na hili kwa njia moja au nyingine ileta hamasa nzuri kwa vijana wengine. Na sisi kama uongozi wa mkoa, nia yetu ni kufanya mchezo huu wa ngumi ambao inaonekana kwa kweli ina talent wengi ndani ya mkoa uweze kuchezwa na vijana wengi. Tuna uhakika tunaweza ikawa ndio icon katika nchi yetu ya Tanzania kupitia michezo. Tuna michezo mingi, tuna michezo ya, tuna muziki, kuna nini, lakini hii ya masumbi sisi kama mkoa tumeamua kutoa kipaumbele. Lakini niseme tu kwamba mkoa wa Morogoro una aina nyingi za michezo, na sisi kama mkoa tumeamua sasa kutoa kipaumbele katika kila aina ya mchezo. Tutakwenda kwenye basketball, tutakwenda kwenye volleyball, tutakwenda kwenye netball, kwenye football, tutawapa ushirikiano wa hali ya juu. Wasijifiche wenye vipao, wasijifiche wale wote wenye vipaji mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Wajitokeze, wajitokeze. Sisi kama uongozi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu, jemedari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tuko hapa kuhakikisha kwamba wana Morogoro wanashamiri kimichezo. Kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, tunaomba wadau mbalimbali waweze kutoa support kwa wanamichezo hawa. Leo hii kwa kweli lazima tutambue ndugu yetu ndugu Nyange ambaye kwa kweli amesaidia sana katika pambano hili la ndugu yetu Twaha Kiduku. Lakini wako wengi. Sasa kikubwa ambacho nitaomba kwa wanamichezo wetu ambao wanaanza kuinukia ni kuwa na management nzuri ya taasisi hiyo. Wanapoanza kukua wanamichezo wajue inaanza kujengeka taasisi. Sasa tunahitaji uratibu mzuri wa karibu. Hili hata kwa Twaha Kiduku sasa nitaomba wale ambao wako karibu na yeye sasa waweze kumuongoza vizuri, lakini waanze kuunda sasa kajitaasisi cha Twaha Kiduku ili yale mazuri yote yaweze kutunzwa, lakini waweze kumuongoza vizuri, kwa sababu sasa ameanza kuwa mtu wa kimataifa. Nani anaratibu? Lazima tuwe na uongozi thabiti wa Twaha Kiduku kama boksa, kwa sababu tusipofanya hivyo hayatajulikana vizuri yale anayoyafanya, lakini hata namna ya kuratibu hata rasilimali ambazo anasaidiwa na wadau mbalimbali inaweza ikawa vigumu. Kwa hiyo nitamuomba Twaha Kiduku, nitakaa naye niweze kumuomba kabisa aanzishe taasisi sasa ambayo itamuongoza vizuri.
Ili itunze vizuri, imanage vizuri matukio yake, lakini pia itambue matukio yenye faida kwake ni yapi, kwa sababu baada ya michezo, baada ya umri fulani atahitaji alichokipata kwenye umri alipokuwa anafanya mapambano ya ngumi yaweze kumtunza katika umri wa uzee.
Nilijua nilijitu kama mimi mara tatu, mimi nilijua hivi, lakini kumbe alikuwa ni kijana tu ambao kwa kweli hakuweza kuhimili ngumi zako. Hongera sana.
Asante sana.
Na kwa kweli niseme ndani ya mkoa wa Morogoro tumeanza vizuri sana. Tumeanza na bondia wetu hapa na tuna sababu sasa ya kuanza na michezo yote. Kuna wakati katibu tawala alitoa maelekezo kwa wakurugenzi kwamba tuwekeze vizuri katika maeneo ya michezo katika halmashauri zetu. Hili nafikiri tuliwekee maanani. Tuanze kuhakikisha tuna maeneo ya michezo. Sisi sasa tuna icon ya michezo ndani ya mkoa wetu. Tunajidai, hao wengine wao wako wapi? Kama wanaojeuri walete bondia wao na wao hapa tushughulikiane. Kama hao wengine wanafikiri wanaweza wakawezana na sisi. Kwa hiyo tukakutuma tukakwambia nenda. Tumeenda na nikuthibitishie, hata usiku tu baada ya pambano tulipigiana simu, uliniambia mzee, kazi uliyenituma tayari. Na nikamwambia na kuangalia hapa, yaani ungeshindwa, sijajua hata ungefanya nini hapa. Kwa hiyo kwa kweli toka usiku ule ule tulifarijika, na kwa kweli ulitutendea haki, uliwatendea watu wa Morogoro, uliitendea Tanzania haki, kwa sababu tumekukabidhi bendera hii hapa kwamba nenda, usiangalie lingine, angalia taifa lako. Nenda, kwa sababu yule naye anakuja analitetea taifa lake la Thailand. Sasa nenda na wewe, usimwangushe mheshimiwa rais wako, usiwaangushe wa Tanzania.